Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Ukizungumzia wasanii ambao wana jina kubwa na wanafanya vizuri kibongobongo, basi utakuwa umekwama sana ukimsahau Harmonize au vipi? Moja kati ya juhudi zake ambazo kwa sasa hivi kumekuwa na maoni mengi sana kwamba pengine anatoka WCB, pengine anajitenga, pengine anatengeneza njia za kwake peke yake au vipi? Sasa achana na hayo yote, hili ni tobo lingine. Wajanja wauni wanasema kwamba hili ni tobo lingine kwa Harmonize. Harmonize kwa sasa hivi kapenya mpaka Ikulu au vipi? Ukizingatia kwamba tangia awamu ya tano ianze madarakani hakuna msanii yeyote ambaye amepewa nafasi ya kusogea Ikulu na kujumuika na Mheshimiwa Rais katika dhifa ya taifa au vipi? Sasa jana Harmonize kapata hiyo bahati, kaitwa Ikulu, kaalikwa kupata dhifa pamoja na viongozi mbalimbali wakubwa wa nchi. Umeona? Sasa hii ni kubwa kuliko. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize kathibitisha hili kwa kuandika bonge la posti ambayo amejaribu kama kushare kile ambacho kakiona kule na vile ambavyo ameshare stories na viongozi mbalimbali ambao amekutana nao Ikulu, na kusomea hapa kile ambacho Harmonize kaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu hapa: jana nilipata nafasi ya kujumuika katika dhifa ya taifa iliyoandaliwa na rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli State House jijini Dar es Salaam. Naamini nilikuwa pale kuwakilisha vijana wengi walio mtaani na wenye ndoto. Hakika ilikuwa bahati kwangu kukutana na viongozi wa ngazi za juu kabisa. Kila niliyekutana naye pale ndani alinipongeza sana na kuniambia wanajivunia uwepo wangu katika hili taifa tukufu. Ilinipa moyo na somo la kwamba kupitia kipaji chako au kazi yako hiyo hiyo ifanye kwa bidii, utatimiza kila aina ya ndoto yako na kupewa kila aina ya heshima. Kijana mwenzangu, chukua hiyo. Lakini mwishoni kabisa nikakutana na swahiba former president Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tulifurahi sana, akanambia wewe sasa hivi sio msanii tena, wewe ni mwanamuziki. Ni wakati wa kuifanya Tanzania iendelee kuwa proud na wewe, Watanzania wote wanakupenda na wanakusupport. Go go go. Nami nikamwambia sitoweza kukuangusha na sitoweza kukudisappoint, yaani subiri tu uone hii movie linaendaje. Akacheka sana akanambia mimi nakutakia kila la heri. Harmonize akamaliza kwa kuandika kwamba love you daddy. Sasa umeona, nimekwambia kwamba hili ni tobo kwa Harmonize kusogea mpaka Ikulu kujumuika na viongozi mbalimbali. As you can see, hizo ni picha mbalimbali za viongozi ambao kakutana nao, na wengi kwenye picha wanaonekana kabisa wana nyuso za furaha kukutana na Harmonize. Kwa hiyo tegemea vitu vikubwa na tegemea kumuona Harmonize mbali kuliko hapa alipo sasa hivi, kwa sababu ni wasanii wengi sana kibongobongo wamekuwa wakitamani hata wapate nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais mstaafu, viongozi mbalimbali, au sio, ambao wako huko Dom. Sasa Harmonize kashafanikiwa kufika huko. Na sogea upande wa kusubscribe kama bado, bonyeza hapo, alafu itakusogezea kengele ambayo pia utaibonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kupata update zetu pindi tu tukizipandisha hapa mjini YouTube au vipi? Kaa karibu na Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind, niko hapa kwa ajili ya kusogezea update zote ambazo zinapita mikononi mwa Jicho la Uswazi. Stay tuned au vipi? Uwe na siku njema.
Ndio utaupenda sana, nyimbo zako ambazo unazipendaga. Huo utaupenda, sijautoa bado. Nitakuletea uangalie, nime shoot na video kabisa.
Nitakuletea Jumatatu.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.